Mama Fyalilino. Mama Fyalilino we za siku ndugu yangu. We ndiku mwani niko Dar es Salaam na kula upepo wa bahari, wanasema wenyewe upepo wa bahari. Najinoma noma vitamu vya Dar es Salaam, niko kwa mwanangu. Ah, kaka mtu kafupi akalefukagi. Sema kimekuwa kifutu futu kimenenepa. Ili uchoyo sasa mwanangu. Choyo bibi yake alikuwa wapi? Anafunga hela kwenye vifundo ni mchoyo. Mi hapa nakwambia hata kusema yeye mama 500 hii kasuke nywele tatu. Niko na nywele zangu zimesarungana utafikiri mjana wa miaka 70. He. Alafu sasa mwa nimekumbuka ndugu yangu. Nani yule mtoto wa jirani yako? Tusitaje jina. Tusitaje jina yasije akatudodea. We, amepauka. We amepauka we. Sio wale wanaokujaga wanatulingishia vitenge. Kumbe mikopo joba, mikopo ya vikoba. Hey, amepauka. Yaani we aibu. Sasa walikuwa wanatulingishia walijuaga hatutakuja kufika Dar es Salaam. Mimi nimefika Dar es Salaam nikasema naombea wangu mpaka nikafika nyumbani kwake. Anaona aibu. Amezalishwa watoto 10. Hey, watoto 10 hapa alipo nakwambia. Hey, mama yake akija kujua atazimia. Hey, si ajui. Anapenda kusema ya wenzie, ya kwake anaficha kunyuma. Sema ya wenzako, ya kwako unaficha nyuma nyuma. Sasa ndio yamemkuta. Ah, we kafuria we. Ndugu yangu mimi nipo na kula upepo wa bahari huku. Yaani we hata hapa naona kuna vitamu vitamu vinapikwa. Mama, ngoja tuongee baadaye tena usimalizie. Unataka kumsalimie hapo? Salimie.
Shikamoo.
Hey.
Ah, acha na mama ana maneno mengi sana, hata humjui.
Hey.
Haya.
Msinimalizie vocha, mnasema nina maneno mengi. Mama kwa lele ndo bye bye, tutaonana. Nimejifunza vya mwaya mwaya hivi vya Dar es Salaam. Baadaye. Hey.